Majina anaitwa Moris Makarius, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante.
Habari za wakati huu, ni kukaribisha katika makala nyingine. Makala ya leo tutaenda kuangazia juu ya Patrice Lumumba alivyouawa na watoto wake kusafirishwa hadi Misri. Karibu katika makala hii, kaa nami hadi mwisho. Haya, twende kazi. Fikiria hivi, jamaa mmoja amefungwa pingu, akizungukwa na wanajeshi wanampiga kwa magongo ya bunduki, wakimvuta nywele na kumsimamisha ili wamrushe chini tena. Lakini machoni mwake hakuna hofu, ni ujasiri wa fahari. Mtu huyu ni Patrice Lumumba. Lumumba hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni harakati zenyewe. Waziri mkuu wa kwanza wa Kongo aliyechaguliwa kidemokrasia, taa ya matumaini kwa watu wake na mwiba wa wakoloni. Ndoto yake Kongo huru kutoka kwa utawala wa Kibelgiji. Lakini uhuru ulikuja na gharama. Kongo ilipopata uhuru mwaka 1960, Wabelgiji waliondoka wakiiacha ikiwa na ukiwa mtupu. Hakukuwa na Wakongo waliokuwa madarakani, hakukuwa na maafisa wa Kiafrika waliokuwa wakiongoza jeshi. Mfumo ulikuwa umepangwa kwa namna ambayo lazima ungegeuka tu na kufeli. Lumumba akaapa kubadili hali hiyo. Kwa hotuba kali ya dhamira isiyotetereka, aliwahamasisha mamilioni ya Wakongo. Alianzisha chama cha kitaifa cha Kongo na kushinda uchaguzi mwaka 1960. Lakini maono yake ya Kongo moja yaliwatisha wale waliotegemea mgawanyiko Ubelgiji na Marekani, wakapanga kumwangusha. Machafuko yakaanza. Rais Kasavubu alimfuta Lumumba kazi. Lumumba naye akamtangaza Kasavubu kuwa ni si halali. Wakati huo huo, Katanga, eneo tajiri zaidi Kongo, likatangaza kujitenga chini ya Moise Tshombe likisaidiwa na Wabelgiji. Mtego ukawa unazidi kuwa mgumu kwa Lumumba, ikimuinda, lakini bila kukata tamaa, Lumumba alijificha. Akiwa katika nyumba moja kijijini Kinshasa, aliandika barua ya dharura kwa Murad Gharib, balozi wa Misri: "Nisaidie kuhamisha familia yangu, wao ndio tumaini langu pekee." Gharib akachukua hatua. Aliandaa mpango wa ujasiri kuwasafirisha watoto wa Lumumba nje ya Kongo. Akaingia Abdulaziz Ishak, mwanadiplomasia wa Misri mwenye muonekano wa kizungu, akijifanya baba aliyesafiri na familia yake ambaye ni watoto wa Lumumba. Alijiandaa kwa kazi hiyo. Muda ulikuwa unakwenda kwa kasi. Uwanja wa ndege, Ishak alicheza nafasi yake vizuri, akipuuzia miito ya kupanda ndege. Alisubiri mpaka dakika za mwisho kabisa kabla ya ndege kupaa, kisha akawakimbiza watoto akiwashika mikono kupanda ndege. Alihakikisha wanasafiri salama. Mara punde tu ndege ilipokuwa tayari kufunga mlango, watoto wa Lumumba walikuwa salama, wakapaa kuelekea nchini Misri. Lakini kwa Lumumba hakukuwa na njia ya kutoroka. Akisalitiwa na Kanali Mobutu, alikabidhiwa kwa maadui wake huko Katanga Januari 17 mwaka 1961. Katika msitu wa Kongo, Patrice Lumumba aliuawa kwa kupigwa risasi. Aliuawa kwa risasi kwa mpango ulioongozwa na Marekani na CIA. Mwanandoto aliyekuwa amezamishwa. Februari 12 mwaka 1961, Abdel Nasser alithibitisha mauaji ya Lumumba kwa dunia. Alitangaza kuwa familia ya kiongozi huyo itakuwa chini ya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Kiarabu. Nasri aliwalea watoto wa Lumumba kama wa kwake.
Ilikuwa faraja ndogo kwa hasara na maumivu yasiyoweza kuelezeka. Mjane wa Lumumba, Pauline, alimwandikia Nesa, "Mimi ni mwanamke aliyenyimwa elimu na wakoloni, lakini najua ukweli mmoja. Wewe ni rafiki wa kweli na watu wetu. Mungu akubariki kwa kusimamia nasi katika kipindi hiki cha giza." Na kaka yake Lumumba, Louis, akaongezea, "Walisema Waarabu ni maadui wa Afrika, lakini sasa tunao nani marafiki wa kweli. Msaada wako umevunja uongo wao. Ukweli hauwezi kufichwa tena." Patrice Lumumba alikuwa zaidi ya kiongozi wa kawaida. Alikuwa alama ya upinzani wa Umoja wa Afrika. Kifo chake kilikusudiwa kumaliza harakati za mtu mweusi kudai uhuru wa kisiasa na kiuchumi, lakini badala yake kiliwasha moto unaoendelea kuwaka kote hadi leo. Pamoja na kwamba bado hatujaondoka kwenye minyororo hiyo, tukumbuke Lumumba si kama mwathirika bali kama shujaa. Dhabibu yake inatufundisha kuwa uhuru haupewi na upatikani kwa jasho, machozi na damu. Una mtazamo gani juu ya makala hii? Hadi wakati mwingine, naomba ucomment, ulike na kusubscribe. Umejifunza nini katika makala hii? Jina langu ni Moris Makarius. Amani iwe juu yenu. Asante.